Hiki kitabu bado ya Catholic Catechism. Ninakwambia kwa sababu it's a real book, so you can look for it. Catholic Catechism page 189. Anasema hivi 189 katika hiki kitabu. Hiki ni kitabu cha kanisa na hii huwezi ukashika kama wewe mwalimu, ni ya catechist. Kuhusu unajua wale catechist mnaniangalia mnakubaliana na mimi kwa sababu ni hivyo nasoma. Christmas anasema hivi, paragraph ya Christmas. Avoid saying that Christ was born on December 25th. Say that the church celebrates Christ's birth on December 25th. Actually, there is no early tradition of the date of Christ's birth. The Romans kept on December 25th when the winter solstice was over and the days were beginning to grow a little longer, the feast of Sol Invictus, the unconquerable sun. The church took over the day and kept it as the feast of the birth of the true unconquerable sun, the light of the world. Inasema zuia sana kusema ya kwamba Kristo alizaliwa Disemba 25. Sema ya kwamba kanisa husherekea kuzaliwa kwa Kristo Disemba 25. Ukweli ni kwamba hakuna mahali katika historia ya kwamba Yesu alizaliwa siku hiyo. Warumi walisherekea hiyo siku hiyo Disemba 25 wakati kipindi cha baridi kimeisha, na walikuwa wanasherekea Mungu waliyeita Sol Invictus, kwa lugha nyingine pia anaitwa Mithra, ambaye wanasema ni jua ambaye hashindwi. Na kanisa likanyakua likachukua hilo siku, na sasa wakaiweka kuwa ni siku ya jua la ukweli ambayo ni nuru ya ulimwengu ambaye ni Yesu. So hii siku Yesu kabla hajazaliwa walikuwa wanasherehekea. Ilikuwa hii siku ilikuwa kabla Yesu hajazaliwa. Nani alikuwa amezaliwa huko mbele? Ni Tamuzu. Hii ilikuwa mtoto ya Semiramis, ndio walikuwa wanaisherehekea na wakaiweka kuwa ni ya Mungu, anaitwa Sol Invictus au Mithra the Unconquerable Sun. Niliwaambia jana huyu Konstantino anaitwa Pontifex Maximus, ni greatest bridge builder. Akaleta hawa washenzi na Wakristo pamoja, akauza sera yake, akawaambia ya kwamba nyinyi Wakristo mnaamini Yesu wenu walikufa na akafufuka siku ya Jumapili, na hawa washenzi wanaabudu jua siku ya Jumapili. Tuilete yote pamoja iwe ni ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu, na ikaenda through. Hii nayo akasema ya kwamba huyu Yesu wenu alizaliwa, na wao wanasherehekea tarehe 25 huyu kijana wa Semiramis kuzaliwa, na huyu Mungu ambaye wanaabudu tarehe 25, akaileta ikaunganishwa na ikapita. Ililetwa kwa kanisa. Vitu vingine zilikopwa kwa washenzi, zilikopwa kwa washenzi, haziko kwa Biblia, ikaletwa ndani. Mpaka saa hii ukiambia mtu ale makanda siku ya Christmas anakataa. Siku hiyo huwezi ukakula ugali siku ya Christmas. Lakini Biblia haijasema hivyo. Kwa hivyo hiyo ni fundisho katika kile kikombe cha mama.